بسم الله الرحمن الرحيم.
أنا تمرة الأحباب حنظلة العدا، أنا غصة في حلق من عاداني، وأنا المحب لأهل سنة أحمد، وأنا الأديب الشاعر القحطاني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد، كما يحب ربنا ويرضى، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير وسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، leo ikiwa yaumu Jumaa tarehe 2 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1446, ikiwafikiana na tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka wa 2024, katika usiku wa leo tutaendelea insha Allah na silsila yetu ya ad-durus al-manhajiyya ndani ya risala kashfu ba'd al-akhta' al-manhajiyya was-sulukiyya li ba'd al-muntasibin ila as-sunnah was-salafiyya fi madinati Ghoma. Na majlis ya leo itakuwa majlis ya pili katika majalis ambazo tumezipangilia kusherehesha ndani yake risala yetu hii. Katika wiki iliyopita tuliona katika utangulizi lengo la kutunga risala hii na tukaona nukta ambazo tutaenda tunaziona katika majalisi hizi insha Allah. Kwa hiyo katika majlisi ya leo tutaanza na al-mabhathu al-awwal ambayo inafungamana na hadith mashhur kama vile hadithu al-iftiraq. Qulna al-mabhathu al-awwal mafhumu hadith al-iftiraq. قد ورد في السنن والمسانيد حديث مشهور، وفيه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: افترقت اليهود على 71 فرقة، وافترقت النصارى على 72 فرقة، وتفترق أمتي على 73 فرقة، كلها في النار إلا واحدة. قيل: ومن هي يا رسول الله؟ قال: ما أنا عليه وأصحابي. وفي رواية: هي الجماعة. Imekuja katika sunan kama vile ya alimamu Abu Daud na vile vile ya alimamu Tirmidhi na vile vile ya alimamu Ibn Majah, bali imekuja vile vile katika Musnad ya alimamu Ahmad, na hadithi hii imekuja katika vitabu tofauti, bal alimamu al-Ajurri katika Ash-Sharia vile vile amepokea hadithi hii, hadithi ambayo anasema mtume wetu alayhi salatu wassalam, iftaraqat al-yahud ala 71 firqa, wamefarakiana Mayahudi na kugawanyika ndani ya makundi 71. Waftaraqat an-nasara ala 72 firqa, na manasara waligawanyika ndani ya makundi 72. Wataftariqu ummati ala 73 firqa, Na umati wangu utagawanyika ndani ya makundi 73. Kisha akasema mtume wetu alayhi salatu wassalam, kulluha fi nnari illa wahida, makundi yote hayo mafikio yayo ni motoni isipokuwa kundi limoja. Aliposema hivi mtume wetu alayhi salatu wassalam, maswahaba wakataka kujua sifa ya lile kundi ambalo halijapata waid kama kundi zingine. Ndo akasema, qila waman hiya ya Rasulullah, na ni kundi lipi hilo ambalo litasalimika ewe mtume wa Allah? Na imekuja vile vile katika riwaya, qila wama hiya ya Rasulullah. Kisha akasema mtume alayhi salatu wassalam, ma ana alayhi wa ashabi, ni kundi ambalo watu wake watashikamana na yale ambayo niko juu yake na masahaba wangu. Na katika riwaya akasema mtume wetu alayhi salatu wassalam, hiya aljamaa, kundi ambalo litasalimika ni kundi ambalo watu wake wanashikamana na aljamaa. Ikhwani fillah, فالنبي صلى الله عليه وآله وسلم في هذا الحديث حذر أمته من التفرق الذي سوف يحصل فيها. Mtume wetu alayhi salatu wassalam katika hadithi hii ametahadharisha umma wake na jambo la kugawanyika ambalo litatokea katika umma wake. Waqad waqa'a hadha at-tafarruq kama la yakhfa ala ahadin wallahu almusta'an. Na jambo hili la umma wa mtume alayhi salatu wassalam kugawanyika ni jambo ambalo limeshatokea kama vile haifichikane kwa yeyote yule. Ndio maana kullu man yutabi' umura almuslimin wa shu'unahum wa ahwalahum sayulahidu أن الأمر الذي حذرنا منه نبينا عليه الصلاة والسلام قد حصل. Ndio maana yeyote ambaye anafuatilia hali za Waislamu, hali ambayo Waislamu wanaishi ndani yake na mambo ambayo Waislamu wanayapitia, bila shaka atadiriki kuwa jambo ambalo mtume wetu alayhi salatu wassalam ametutahadharisha, jambo la atafarruq, ni jambo ambalo wallahu musta'an limeshatokea. Wadhālika mundu ahdi sahabati radhiyallahu anhum. Na jambo hili halijaanza leo. Jambo la makundi kudhihiri katika umma ni jambo ambalo halijaanza leo, ni jambo ambalo limeanza bado baadhi ya masahaba wako hai, wala siyama fi akhir ahdi khalifati almu'minin Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Hasa hasa jambo la makundi kutoka katika umma limedhihirika mwisho wa ukhalifa wa Uthman radhiyallahu anhu, kwa sababu ikhwani fillah, mtume wetu alayhi salatu wassalam pindi alipofariki aliacha umma wake Aliacha maswahaba wake ni jamaa moja. Annabi alayhi salatu wassalam hajaacha jamaat, bali aliacha maswahaba ni umma moja, jamaa moja. Jambo hilo liliendelea, kwa maana maswahaba waliendelea kushikamana na jamaa, wakaendelea kuishi chini ya kiongozi mmoja, akida yao ni moja. Katika ukhalifa wa Abu Bakr radhiallahu anhu jambo lilikuwa hivi. Vile vile katika ukhalifa wa Umar mambo yakaendelea hivyo, lakini mwisho wa ukhalifa wa Uthman radhiallahu anhu, ambao ni muda ambao Uislamu ulikuwa na nguvu ambayo hakuna katika makundi za makafiri walikuwa na uwezo wa kuwapiga Waislamu kwa nguvu, kwa kutumia silaha. Hakuna kundi ambalo lilikuwa na uwezo wa kuvamia Waislamu kwa silaha. Baadhi ya kufar wakachukua sasa hila mpya, kwa maana hawana nguvu ya kupiga Uislamu kwa nje, wakaona hawana budi ya kuingia katika Uislamu na wavuruge mambo katika Uislamu kwa ndani. Na hapo ndio jamaa mmoja ambaye anaitwa kwa jina la Abdullah ibn Saba al-Yahudi akadhihirisha Uislamu, na katika moyo wake amebeba ukafiri, kwa maana alikuwa ni mtu kafiri, anasilimu kwa lengo la kuvuruga Uislamu. Jamaa huyu aliposilimu katika ukhalifa wa Uthman, kama sijakosea, jamaa huyu akadhihirika. Baada ya kudhihirika jamaa huyu akaja na mikakati za kuingiza baadhi ya afkari ambazo zitakuwa sababu ya Waislamu kudhoofika. Katika fikra hizo ni kutia twani baadhi ya masahaba wakiwemo Uthman radhiallahu anhu. Kabla ya jamaa huyu, Waislamu walikuwa ni jamaa moja, walikuwa ni umma moja, itikadi yao moja, walikuwa wakitakidi ubora wa masahaba. Lakini jamaa huyu alipodhihiri akaleta itikadi ambazo zilifikia baadhi ya watu kuzitakidi mpaka wakafikia kumuua Uthman radhiallahu anhu. Yani alitia chokochoko katika umma na kuonesha kuwa Uthman radhiallahu anhu ana makosa katika khilafa yake, vile vile ameiba, yani alikuwa hastahiki kuwa kiongozi, mpaka baadhi ya Waislamu ambao walikuwa mbali na maswahaba wakameza fikra hizo, kwa sababu katika watu ambao waliingiliwa na fikra hizo ni watu wengine, sio maswahaba. Hakuna sahaba ambaye ameathirika na fikra hizo. Jamaa huyu na kundi lake likafikia wakamuua khalifa wa Waislamu ambaye ni Uthman radhiyallahu anhu. Alipokufa Uthman radhiyallahu anhu, akateuliwa Ali Radhiallahu anhu kama kiongozi wa Uislamu. Na hapo katika ukhalifa wake ndo makundi haya yakadhihirika kwa wazi wazi. Kundi la Khawarij likadhihirika, kundi la Shia likadhihirika, mpaka baadhi yao wakafikia kutakidi kuwa Ali radhiallahu anhu ndiye Mola, mpaka imepokelewa kuwa watu hao Ali radhiallahu anhu aliposikia hivyo aliwakusanya na akawachoma moto, kwa sababu ni jarima kubwa ambayo walitaka kumtia. Na subhanallah, mmoja wao katika wale ambao walikuwa wakitakidi kuwa Ali radhiallahu anhu ndiye Mola, pindi alipotaka kutupwa shimoni na kuuliwa na kuchomwa, akasema hapa ndo nakiri kuwa kweli wewe ndiye Mola. Watu wakashangaa, kwa nini wasema hivyo? Jamaa akasema hakuna ambaye anaadhibu isipokuwa ni Allah. Midhali wewe unatuadhibu kupitia moto, basi wewe ndiye Mola. Kwa hiyo makundi zikaanza zama hizo, hasa hasa kama tulivyosema mwisho wa ukhalifa wa Uthman radhiyallahu anhu, na vile vile mwanzo wa ukhalifa wa Ali radhiyallahu anhu. Alhasil, Waislamu walikuwa ni umma moja, lakini baada ya siku makundi zikaenda zinadhihirika, kama vile kundi la Khawarij, kundi la Ashia Ar-Rafida, kundi la Al-Qadariyya na kundi zingine ambazo zilikuja baadaye. Kwa hiyo mfarakano ambao Mtume wetu alayhi salatu wassalam aliutabiri ni jambo ambalo liko thabit. Ndio maana katika hadithi hii kuna faida nyingi. Miongoni mwa faida alikuwa hadha alhadith dalilun ala mahabbati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam li ummatihi. Hadithi hii katika faida zake ni kuwa hadithi hii ni dalili ambayo inaonyesha mahaba ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa umma wake. Min haythu innahu kana la ya'lamu shay'an fihi maslahatun li ummatihi illa arshadahum ilayhi. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akijua jambo lolote ambalo lina faida kwa umma wake, anawaongoza kwa jambo hilo. Wala ya'lamu shay'an fihi sharrun li ummatihi illa hadharahum minhu. Na mtume wetu alayhi salatu wassalam alikuwa akijua jambo lina shari kwa umati wake, alikuwa analitahadharisha umma wake. Walidhalika, na kwa hiyo, lamma alima anna ummatahu sawfa taftariq allama ashabahu simat alfirqati allati satanju min alhalaki ba'da wuqu'i alfitan waliftiraq. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam pindi alipojua umati wake utagawanyika, aliwafundisha masahaba wake alama za kundi ambalo litasalimika na kuangamia baada ya fitani kutokea na jambo la kugawanyika kutokea. Ikhwani fillah, wa na'rifu min huna anna alwajib alayna ma'rifatu simat alfirqati an-najiya التي بقيت على نهج رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم Hatta la naqa fi al-mahdhur. Na kutokana na haya tutajua ya kuwa jambo ambalo ni wajibu kwetu sisi ni kujua alama na sifa za hiyo kundi ambayo itasalimika. Kwa nini? Ili tusije tuangukie katika yale ambayo ametutahadharisha Mtume wetu alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ni wajibu kwetu kujua simat na alamat na alama za kundi ambalo lilibaki kwa katika njia ya Mtume alayhi salatu wassalam, ili tusije tukaangukia katika hizo kundi ambazo ametahadharisha. Kwa hiyo wanaarifu min huna, na tunajua kutokana na haya anna alwajiba alaina, hakika jambo la wajibu juu yetu, maarifatu simati alfirqati najiya, ni kujua alama za kundi ambalo lilisalimika, allati baqiyat ala nahji rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ambalo lilibaki katika mwenendo wa mtume wetu alayhi salatu wassalam, hatta la naqa fi almahdhur, ili tusije tukaanguka katika yale ambayo yametahadharishwa, ambayo huwa alwuqu' fi ihda alfiraq ad-dalla allati kharajat wabta'adat 'an alhadi an-nabawi, jambo ambalo lilitahadharishwa ambalo ni kuanguka katika hizo kundi ambazo zimetoka na zikajiweka mbali na mwongozo wa mtume wetu alayhi salatu wassalam. Wa min khilal hadithi al-iftiraq nudriku anna al-firqata an-najiyata laha simat. Na kutokana na hadithi ya iftiraq, hii hadithi ambayo tumeiona huko mwanzo, tutadiriki ya kuwa kundi lililosalimika lina alama zake. Alama ya kwanza, atamassuku bima kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kundi ambalo watu wake wanashikamana na yale ambayo alikuwa juu yake mtume alayhi salatu wassalam. Fa ahlul haqqi daiman wa abada, watu wa haki daima utaona mutamassikina bihadi nabiyihim alayhi salatu wassalam, watu ambao walishikamana na njia ambayo aliyoacha mtume alayhi salatu wassalam, ni watu ambao wanashikamana na uongofu wake. Fayuqaddimuna hadiyahu ala kulli shay'in, ni watu ambao wanatanguliza uongofu wa mtume alayhi salatu wassalam kuliko jambo lolote. Fala yuqaddimuna ara'ahum wala qawla ahadin ala kalami rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fala yuqaddimuna ara'ahum, hawatangulize rai zao, wala qawla ahadin, na wala hawatangulize kauli ya mtu yeyote huyu, ala kalami rasulillah, juu ya maneno ya mtume alayhi salatu wassalam. Sio kama masufi, sio kama masufi. Subhanallah, katika siku zilizopita ndio kuna kijana, Allah muongoze, katika vijana ambao Allahu musta'an, ishi Goma utaona maajabu. Kijana ambaye kwanza ni jahili, yaani mtu ambaye anamfuatilia bila shaka atakuta ni jahili, hana lolote, lakini masufi wanamtanguliza. Nilimsikia akisema usitishike na mtu anakwambia Allah amesema au Mtume amesema. Hapana, wewe usitishike na wale. Subhanallah, yani mtu anakiri kuwa masalafi ni watu ambao wanasema Allah anasema au wanashikamana na qala Allah wa qala Rasul. Lakini jamaa huyu na kijana huyu kwa ujinga wake akasema usitishike na mtu anakwambia Allah amesema au Mtume amesema. Subhanallah, Allah muongoze kijana huyu. Kwa hiyo Ahlus Sunnah wal Jamaa la yuqaddimuna ara'ahum, hawatangulize rai zao. Ndio utasikia mtu unamwambia kuvaa isbali ni haramu, Mtume amekataza, bali kuna waidi kwa yule ambaye anavaa isbali. Ndio unasikia mtu anakwambia inawezekana Allah tabaraka wa taala aniadhibu kwa ajili nilivaa suruali ndefu, nilivaa suruali ndefu, Allah aniadhibu. Kuna mzee ana kauli kama hii, anatanguliza rai yake juu ya maneno yake Nabii alayhi salatu wassalam. Lakini Ahlus Sunnah wal Jamaa ni watu ambao wanashikamana na sunna zake Nabii alayhi salatu wassalam na maneno yake, na hawatangulize kauli ya yeyote huyo. Ahlus Sunnah wal Jamaa ni watu ambao ukiwaambia Allah amesema, Allah amesema, Mtume amesema, hawasemi fulani kasema, fulani kasema. Kama vile baadhi ya watu mjini unawaambia jambo hili ni sunna, anakwambia baba yangu sikumuona anafanya jambo hili. Kwa hiyo anatanguliza uongofu wa baba yake juu ya uongofu wa Mtume alayhi salatu wassalam. Wa hadha dalalun mubin, na hii ni upotevu wa wazi. Tayib, watamassuku bisunna, na kushikamana na sunna, min al-umuri allati amara Allah biha ibadahu, ni katika mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ameamrisha waja wake. Wadhālika fi akthari min mawdi'in fi kitabihi, na hiyo ni katika sehemu tofauti katika kitabu chake. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamun, na mtiini Allah tabaraka wa taala na mtume wake ili muweze kurehemewa. Anasema Allah tabaraka wa taala katika aya nyingine, waman yuti'ir rasula faqad ata'a Allah, na yule ambaye atamtii mtume alayhi salatu wassalam atakuwa amemtii Allah tabaraka wa taala. Bali Allah tabaraka wa taala akatahadharisha watu wale ambao wanaenda kinyume na njia ya Nabii alayhi salatu wassalam, kama wale ambao wanakejeli sunna ya ndevu, ya kufuga ndevu, wanakejeli wanawake ambao wanavaa niqab, wanakejeli wanaume ambao wanavaa nisfu saq. Allah tabaraka wa taala ametahadharisha watu kama wale. Anasema Allah tabaraka wa taala, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wachukue tahadhari wale ambao wanakhalifu amri za Mtume alayhi salatu wassalam, an tusibahum fitna, isije ikawapata fitna, au yusibahum adhabun alim, au isije ikawapata adhabu kali. Kwa hiyo tahadharini enyi masufi wa Goma, ninyi ambao munadharau sunna zake Nabii alayhi salatu wassalam. Wa ya ajaba, katika mwezi huu wa Rabiul Awwal baadhi yao wanakiri kuwa wanampenda Mtume alayhi salatu wassalam, ndio maana wakasherekea mazazi yake. Wale wale ukiwaambia jambo fulani ni sunna, wanakuambia ni sunna, lakini je, inawezekana kweli tuadhibiwe kutokana na haya? Yako wapi yale mapenzi ambayo jamaa hawa wanaidai? Kwa hiyo ni madai tu ambayo sio ya kweli. Waqad jaa fi sunnati ahadithun tuayidu hadha al-asl, Na vile vile imekuja katika sunna ahadithi ambazo zinapatia nguvu msingi huu wa kushikamana na njia ya Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema Nabii alayhi salatu wassalam, man ata'ani faqad ata'a Allah, yule ambaye atanitii atakuwa amemtii Allah tabaraka wa taala, wa man asani faqad asa Allah, na yule ambaye ataniasi basi atakuwa amemuasi Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wewe ambaye unasema kuvala isbali ni jambo la kawaida, bali baadhi yao wakafikia kusema kufuga ndevu ni uchafu. Kwa hiyo ujue hayo maneno sio yangu mimi Uthmani, sio ya mtu fulani, ni maneno ya mtume wako. Kwa hiyo ukimuasi umemuasi Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kana la yantiqu anil hawa, mtume alayhi salatu wassalam alikuwa haongei kwa matamanio. Tayib, wa fi al-Bukhari, na katika Sahih al-Bukhari Nabii alayhi salatu wassalam anasema kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote utaingia peponi illa man aba. Sikilizeni enyi ambao mnadharau sunna za Nabii alayhi salatu wassalam, kullu ummati, ummati wangu wote, yadkhuluna aljannata, wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa wale ambao watakataa. Yani umma wa Mtume alayhi salatu wassalam watu wake wote wataingia peponi isipokuwa yule ambaye atakataa. Qalu ya Rasulullah, waman yaba? Masahaba waliposikia hivi wakashangaa, yawezekana mtu akatae kuingia peponi? Wakamuuliza alayhi salatu wassalam, akawaambia man ata'ani dakhala aljanna, yule ambaye atakanitii mimi ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na yule ambaye ataniasi atakuwa ameikataa kuingia peponi. Walidhalika min ahammi sifatin lilfirqati an-najiya, ndio maana ndugu zangu Waislamu, katika alama kuu za kundi lililosalimika, katika alama kuu za kujua lile kundi ambalo Mtume alayhi salatu wassalam ameeleza kuwa ndiyo kundi ambalo litasalimika ni atamassuku bi sunnati rasulillah, atamassuku bi sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ta'dhimuha wa taqdimuha fi jami'i ahwalihim wa tasarrufatihim. Katika alama za kujua kundi lililosalimika ni kundi ambalo watu wake wanashikamana na sunna zake Nabii alayhi salatu wasalam, wa ta'dhimuha, na wanaziadhimisha, sio kama wale makadiria wa Goma ambao wanakejeli baadhi ya sunna zake Nabii alayhi salatu wasalam. Watu au kundi lililosalimika ni kundi ambalo watu wake wanashikamana na sunna zake Nabii alayhi salatu wasalam na wanaziadhimisha na wanazitanguliza katika hali zao zote. Anasema Imam Zuhri rahimahullah, kana man madha min ulamaina yaqulun al-i'tisamu bi sunnati najat, al-i'tisamu bi sunnati najatun. Anasema Imam Zuhri rahimahullah, kana man madha min ulamaina yaqulun, walikuwa wale waliopita katika ulama wetu wakisema al-i'tisamu bi sunnati najatun, kushikamana na sunna kunapatikana jambo la kufaulu. Ukitaka faulu katika dini yako basi shikamana na sunna. وقال الإمام الأوزاعي رحمه الله، أنا سمع الإمام الأوزاعي رحمه الله، إذا بلغك عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حديث فإياك أن تقول بغيره. Itakapo kufikia hadithi kutoka kwa Nabii alayhi salatu wassalam, itakapo kufikia hadithi kutoka kwa Nabii alayhi salatu wassalam, fa iyyaka an taqula bighairihi, ole wako useme na ushikamane na jambo lingine. Umeshasikia mtume kasema kadha, wewe ukashikamana na jambo lingine. Umeshasikia mtume kasema kadha, wewe ukashikamana na njia nyingine. Fa iyyaka an taqula bighairihi. Kwa nini? Fa inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, fa inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Kana muballighan anillahi tabarak wa taala, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam yeye alikuwa anafikisha yale ambayo ameyatoa kwa Allah tabarak wa taala. Kwa hiyo ni juu yako, ole wako usije ukakhalifu kauli yake Nabii alayhi salatu wassalam kwa sababu fulani kasema. Tambua yale ambayo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiyasema, alikuwa anayatoa kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo sifa ya kwanza na alama ya kwanza ya watu wa sunna, watu ambao wanashikamana na njia aliyoiacha Mtume alayhi salatu wassalam, ni kushikamana na sunna zake Nabii alayhi salatu wassalam na njia yake. Alama ya pili na au sifa ya pili ya kundi lililosalimika ni atamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kushikamana na njia ya masahaba. Kiufupi, yani alama ya kwanza ya watu waliosalimika, ya kundi lililosalimika, ni kufata njia ya Mtume alayhi salatu wassalam na kufata suna zake. Alama ya pili ni kushikamana na njia ya masahaba, kama sabaka fi hadithi al-iftiraq, kama ilivyotangulia katika hadithi al-iftiraq, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sarraha, hakika Mtume alayhi salatu wasallam aliweka wazi anna min alamati al-firqati an-najiya, hakika miongoni mwa alama za kundi lililosalimika aliltizamu bima kana alayhi ashabuhu radiyallahu anhum, ni kushikamana na kulazimiana bima kana alayhi ashabuhu radiyallahu anhum, kulazimiana na yale ambayo walikuwa juu yake masahaba wake Nabii alayhi salatu wassalam. Dalili ni nini? Wadhālika inda qawlihi wa ashabi, ni hapo aliposema wa ashabi. Katika hadithi al-iftiraq Nabii alayhi salatu wassalam hajasema shikamaneni na njia yangu peke yake, hapana. Amesema shikamaneni na njia yangu mimi na maswahaba wangu. Na hii ni rad kwa ansaru shaitan, wale ambao wanajiita ansarullah. Hii ni rad kwao ambao wanasema kufuata njia ya maswahaba sio lazima. La, ni jambo ambalo Mtume kalilazimisha, na jambo hili sio tu Mtume, bali Allah tabaraka wa taala katika Qur'an ametaja hili. Kwa hiyo na hii inaonesha ubora wa watu wale radiyallahu anhum. Famanzilatu sahabati fil Islam manzilatun adhimatun, daraja ya masahaba katika Uislamu ni daraja kubwa, ni daraja kubwa. Fahum khairun nas wa afqahuhum, ni watu bora katika Uislamu, na ndiyo vile vile watu ambao walikuwa na ilmu katika umma huu. Hakuna yeyote katika umma huu atadai ana elimu kuliko Abu Bakar, kuliko Umar, kuliko Uthman, kuliko Ali na wengineo katika masahaba wake Nabii alayhi salatu wassalam. وقد ذكر الله فضلهم في القرآن الكريم، بل الله تبارك وتعالى katika kitabu chake ametaja fadhila za masahaba. Anasema Allah tabaraka wa taala, lakini ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim wa ulaika lahumul khairat wa ulaika humul muflihun. Anasema Allah tabaraka wa taala, lakini ar-rasulu, lakini mtume alayhi salatu wassalam, walladhina amanu ma'ahu, na wale ambao waliamini pamoja naye, jahadu bi amwalihim wa anfusihim, katika tabia yao ilikuwa ni kupigana jihad fi sabilillah na kufanya juhudi katika njia yake Allah tabaraka wa taala kwa mali zao na nafsi zao. Lakini katika maajabu utamkuta mtu katika mapendo, katika wale ansarullah au ansaru shaitan, anajitokeza mtu anakwambia mimi ni mbora kuliko Abu Bakar. Subhanallah, mtu ambaye imamu wa msikiti akitoa tangazo ya kutoa 10,000 francs, jamaa anaweza kuwa na dola 20 Akashindwa toa hata sanfra. Lakini huyu anasema ni mbora kuliko watu ambao walikuwa tayari kutoa nafsi zao, mali zao kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Subhanallah. Ndio maana Wafaransa walipatia waliposema les ridicules ne tuent pas. Ndio watu kama hawa, mtu hana uwezo wa kutoa hata mifra, akitoa mifra anaona amemaliza, anajiona ni mbora kuliko Uthman radhiallahu anhu. Subhanallah, mtu ambaye kupitia kutoa kwake kwingi akabashiriwa pepo. Kwa hiyo masahaba ni watu ambao Allah tabaraka wa taala ameswarih kama ni watu bora, wa ulaika humul muflihun, na wale ndio watu ambao waliofaulu. Bali akasema wa ulaika humul khairat. Bali katika aya nyingine Allah tabaraka wa taala anasema laqad radiyallahu, ameshawaridhia Allah tabaraka wa taala au amesharidhia Allah tabaraka wa taala anil mu'minin, amesharidhia Allah tabaraka wa taala waumini, idh yubayi'unaka tahta shajara, pindi walipokuwa wakikupa bai'a chini ya mti. Na bai'a hii ni bai'atur ridwan. Ndio maana hakuna sahaba yeyote ambaye alishiriki katika bai'atur ridwan isipokuwa ni katika watu wa peponi, na hii ni kauli ambayo haina shaka. Ndio maana nakumbuka Sheikh Abu Aziz Allah muhifadhi aliwahi kutoa challenge katika msikiti, katika masajid za Goma, alipokuwa akitoa darasa kuhusu ubora wa masahaba. Ndio akasema, nionesheni sahaba yeyote aliyeritaji katika hawa walioshiriki katika bai'atur ridwan, mkinionyesha hata mmoja anaritaji. Maana baadhi ya watu hasa hasa mashia wanasema katika msimamo zao ni kuwa masahaba wote waliritaji isipokuwa wanne, isipokuwa Salman al-Farisi na Miqdad na vile vile Ammar bin Yasir na mmoja na sauti na lake, lakini wanasema masahaba waliritaji wote isipokuwa wanne. Ina maana wale wote ambao walishiriki katika hii bai'a kinyume na wale wanne vile vile waliritaji, na hii kauli ni kufuru. Ndio maana mtu akisema masahaba waliritaji wengi wao, jambo hili ni kufuru, linamtoa katika Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu anakuwa amepinga nas, amepinga dalili ambazo zipo wazi katika Qur'an. Laqad radiya Allahu 'anil mu'minin, Allah tabaraka wa ta'ala tayari ameshawaridhia waumini. Idh yubay'unaka tahta shajara, pindi walipo kupatia bai'a chini ya mti. Fa'alima ma fi qulubihim, ay fa'alima ma fi qulubihim min al-iman. Allah tabaraka wa ta'ala alijua yale ambayo yapo katika nyoyo zao katika iman. Faanzala as-sakinata alayhim, kama anavyosema Imam Saadi, faanzala as-sakinata alayhim shukran lahum ala ma fi qulubihim zadahum huda. Allah tabaraka wa taala akajua yale ambayo yapo katika nyoyo zao katika imani. Kwa hiyo kutokana na imani ambayo ilipokuwa katika nyoyo zao, faanzala sakinata alaihim, akawashushia utulivu ndani ya nyoyo zao, wa athabahum fathan qariba, na akawaruzuku na kuwapatia ushindi ambao ni wa karibu, ambao ni fathi ya Khaybar. Wa thamma adillatun kathira fi sunnati tataallaq bi fadli sahaba, vile vile katika sunna zimekuja ahadithi ambazo zinaonyesha ubora wa masahaba. Hadithi ya kwanza majaa fi sahihain, hadithi ambayo imekuja katika sahihain, hadithi ya Imran bin Husayn radhiallahu anhuma, anasema kuwa amesema Nabii alayhi salatu wassalam, khairukum qarni, Hakika wabora wenu ni karni yangu, yani wabora wenu ni karni ambayo mimi niko ndani yake, anamaanisha yeye na masahaba. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao watakuja baada yenu. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao watakuja baada yao. Kwa maana karni bora au watu bora ni wale ambao waliishi na Mtume, kisha wale ambao walikuja baadaye ambao ni at-tabi'in, kisha wale ambao walikuja baadaye ambao ni atba'u tabi'in. Tayib, na vile vile imekuja hadithi ambayo amepokea Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, anasema Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, kana baina Khalid bin Walid wa baina Abd al-Rahman bin Auf shay'un fasabbahu Khalid. Anasema Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, anasema kana baina Khalid bin al-Walid, ilikuwa baina ya Khalid bin al-Walid na baina ya Abdurrahman bin Auf, kulikuwa baina ya hawa masahaba wawili jambo, kulikuwa sitofahamu baina ya hawa masahaba wawili, Khalid bin al-Walid na Abdurrahman bin Auf. Fasabbahu Khalid, walipozozana hawa wawili, Khalid bin al-Walid radhiallahu anhu akatoa maneno mabaya kuhusu Abdurrahman bin Auf. Na sote tunajua kuwa Abdurrahman bin Auf ni mtu ambaye amesilimu mwanzo, amesilimu kabla ya Khalid bin Walid. Aliposema maneno ambayo sio mazuri dhidi ya Abdurrahman bin Auf, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, la tasubbu ashabi, mustukane masahaba wangu. Falau anna ahadakum, hakika lau mmoja wenu, anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Falau anna ahadakum, laiti mmoja wenu, anfaqa mithla uhudin dhahaba, ay laiti mmoja wenu angetoa mfano wa mlima wa Uhud, yani lau mmoja wenu angechukua mlima wa Uhud ambao umejaa dhahabu, yani dhahabu ambayo inaforme mlima wa Uhud, mmoja wenu angekamata hiyo mlima wa Uhud wa dhahabu kisha akaitoa katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Mtume anasema ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu, ay ma balagha thawabuhu fi dhalika thawaba nafaqati ahadi ashabi muddan. Laiti mmoja wenu angechukua mlima wa Uhud, mlima ambao unajaa dhahabu, akautoa fi sabilillah, hiyo sadaka yake haiwezi ikafikia sadaka ambayo mmoja miongoni mwa masahaba wangu ameitoa, hata kama itakuwa amechukua viganja vyake akavitia ndani sadaka yake akaitoa fi sabilillah. Hiyo ambayo amekusanya ndani ya mkono wake ina thawabu nyingi kuliko mmoja wenu atakapotoa mfano mlima wa Uhud wa dhahabu. Na hapa ikiwa khitabu hii inahusu masahaba kama vile Saifullah ambaye ni Khalid bin Walid anaambiwa hivi, vipi mimi na wewe? Vipi yule mujrim wa mapendo, wale Ansarullah wa mapendo wale, vipi wale? Ikiwa hao ambao ni masahaba walisilimu baada ya fathu Makkah au baada ya sulhu ya Hudaybiyah wanaambiwa hivi, itakuwaje mimi na wewe? Kwa hiyo sisi ni mbabi aula, sadaka zetu sio kitu mbele ya wale radhiallahu anhu. Tayib, kwa hiyo hadithi hii inaonyesha ubora wa masahaba. Tayib, falamma kana sahabatu khayra an-nasi, pindi walipokuwa masahaba ndio watu bora kama tulivyoona katika ayati na ahadith, wa afdalahum, na pindi walipokuwa masahaba ndio watu bora, wa afqahahum, na walipokuwa Ndio watu ambao wana elimu zaidi katika umma. Jaa al-amru biwujubi ittiba'i sabilihim, ilikuja amri ya kulazimisha kufuata njia yao. Maadamu maswahaba ndio watu bora, ndio watu wajuzi, kwa hiyo kufuata njia yao ikawa ni jambo la lazima, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, wasabiquna alawwalun, wa mwanzo waliotangulia, min almuhajirin wal ansar, miongoni mwa muhajirin na ansar, walladhina ittaba'uuhum biihsan, na wale waliowafuata wale katika wema. Allah tabaraka wa taala akawataja muhajirin na ansar, kisha akataja wale ambao watafuata njia ya muhajirin na ansar. Ili waridhiwe na Allah tabaraka wa taala, lazima wafanye nini? Wafuate njia ya muhajirin na ansar. Allah tabaraka wa taala amesharidhia muhajirin na ansar, kisha akasema walladhina tabauhum biihsan, na wale watakaowafuata hawa masahaba radhiyallahu anhum wa radu anhu, basi Allah tabaraka wa taala atakuwa amewaridhia nao watakuwa wamemridhia. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawz al-'azim. Bal katika aya nyingine anasema Allah tabaraka wa taala, waman yushaqiqi ar-rasula, yule ambaye ataenda kinyume na mtume akampinga nabii alayhi salatu wassalam, akampinga mtume wetu alayhi salatu wassalam, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya mtu huyu kufikia na uongofu, wayattabi'a ghayra sabili almu'minin, kisha akafuata njia isiyokuwa njia ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza sehemu ambayo amechagua, wanuslihi jahannam, na mwisho wake utakuwa ni motoni. Yule ambaye atampinga mtume kisha akafuata njia ambayo sio njia ya waumini. Na almu'minun au almu'minin katika aya hii ni masahaba ambao wanakusudiwa hapa. Kisha msingi huu mtume wetu alayhi salatu wasalam vile vile fi aktharin min mawdi'in, katika sehemu tofauti, kama jaa inda Abi Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah min hadith al-Irbad bin Sariya radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, vile vile mtume alayhi salatu wasalam amebainisha msingi huu katika hadithi ambayo amepokea as-sahabi jalil al-Irbad bin Sariya radhiyallahu anhu, hakika nabii alayhi salatu wasallam amesema, fa innahu man ya'ish minkum, hakika yule ambaye ataishi miongoni mwenu, fasara ikhtilafan kathira, atakutana na ikhtilafu tofauti. Kwa hiyo fa alaykum bisunnati, ni juu yenu kushikamana na sunna zangu. Fa alaykum bisunnati, ni juu yenu kushikamana na sunna zangu, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, na vile vile sunna za makhalifa wangu waongofu almahdiyin. Tamassaku biha, shikamaneni na hizo sunna zangu na sunna za makhalifa wangu. Wa'addu 'alayha bin nawajid, na shikamani nazo kwa meno yenu ya magego. Wa iyyakum muhdathati al-umur, na ni juu yenu kujiepusha na mambo ya kuzuka. Fa inna kulla bid'atin dalala, fa inna kulla bid'atin dalala, hakika kila kitu ambacho kinazuka ni upotevu. Idhan fahadhi al-adillatu al-madhkura wa ghayruha, hizi dalili zilizotajwa na zingine ambazo tumeziacha, tadullu ala wujubi mulazamati tariqi salaf, inaonesha ulazima wa kufuata njia ya salaf. Hizi dalili zinaonesha wajibu wa kufuata njia ya salaf, na salaf kama tunavyojua ni Mtume alayhi salatu wasalam na masahaba wake na kila yeyote ambaye amepitia njia ya masahaba na mtume wao alayhi salatu wasalam. Wa hadha yakunu fi jamii al-umur, na jambo hili la kufuata mtume lazima liwe katika mambo yote, yani jambo la kufuata njia ya mtume na masahaba ni jambo ambalo lafaa au la wajibika katika mambo yote, sawa kana fi al-i'tiqad au fi al-ibadat wal muamalat, sawa iwe katika mambo ya aqida, mambo ya ibada, mambo ya muamala, lazima tufuate njia ya mtume na masahaba wake katika itikadi. Mfano Allah tabaraka wa taala amesema ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, na vile vile katika hadithi ya al-Jariya, hadithi ikaonyesha dhahir Kama Allah tabaraka wa taala fi sama. Kwa hiyo itikadi ya masahaba ilikuwa ni Allah iko juu ya arshi yake, na tusije tukakhalifu njia yake katika itikadi, vile vile katika ibada. Na mfano swala, sallu kama raaitumuni usalli. Katika muamalat lazima muamalat zetu ziwe zinaambatana na zile ambazo mtume alikuwa juu yake na masahaba, mambo ya kuoa, mambo ya biashara na mfano wake. Wabihadha na'lam, na kwa hii tunajua anna min alamati alfirqati an-najiya, hakika miongoni mwa alama za kundi lililosalimika, irtibatuhum, ni wao kushikamana bima kana alayhi ashabu rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na jambo ambalo walikuwa juu yake masahaba wake nabii alayhi salatu wassalam.